Yes, nikisema Mwanza, Mwanza, watu wasifikirie kwamba ni Fid Q amerudi tena katika game ya hip hop akirepresent bendera ya Bongo kupitia Bongo Flava. Si hivyo kabisa, bali Chapo 95 anakusogezea habari ambazo umewahi kuzisikia ama umeziona, lakini kwa hali ya utofauti kabisa kupitia Kaskazini Mix YouTube channel, na usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotrend hapa mjini Bongo, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kiujumla, na kusogezea karibu kabisa. Lakini pia kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @KaskaziniMix, ili uweze kuwa karibu na habari zote zinazotrend duniani kiujumla. Sasa nikisema Mwanza watu wengi watashangaa, kwani Rayvanny anatokea Mbeya, lakini Diamond Platnumz anatokea Dizim, pamoja na asili yake kuwepo ni Kigoma, lakini makazi yao hayajawahi kuwa kabisa jijini Mwanza. Unaweza ukashangaa kwa nini ngoma mpya ya Rayvanny imeamua kuitwa Mwanza. Hii ngoma kwanza, juzi kati walionekana wakiwa location mitaa ya Kariakoo na ikasemekana wamefunga mitaa, na hii ikaonyesha kwamba project ni kubwa sana. Lakini baada ya siku zilizopita tena wakaonekana wako kituo cha polisi Mwanza, wakaomba ruhusa, wakachukua polisi, wakaingia mtaani, wakaamua kushuti ngoma ambayo tulikuwa tuifahamu jina lake ni nini. Lakini baada ya kuja kutoka hivi leo, masaa machache yaliyopita, Rayvanny kupitia Instagram page yake pamoja na bwana Diamond Platnumz pamoja na Wasafi TV walitoa tangazo kwamba suni hivi leo itakapofika saa 1 wataachia video yao mpya. Hawakutaja jina, lakini ilipofika saa 1 sasa kupitia Wasafi TV pamoja na Instagram page pamoja na YouTube channel ya bwana Rayvanny wakapandisha ngoma inayofahamika kwa jina la Mwanza. Humu ndani bwana Diamond Platnumz kwenye nyimbo cha kwanza, yeye ndo mtu wa kwanza kufungua kuimba ile verse ya kwanza. Bwana Diamond Platnumz ameimba vitu vingi, ameimba mapenzi pia, lakini ameimba kwamba kumchukua dem kumpeleka ndani na kufanya mambo ya faragha zaidi, lakini kikubwa alichoogopa ni mchezo wa Amber Rutty. Tunafahamu kilichomkuta Amber Rutty ni kwamba kitu kikubwa sana, na nimekusogezea pia matukio yote yaliyo trendi kuhusu Amber Rutty kupitia Kaskazini Mix. Pia Diamond Platnumz amejaribu kugusia maudhui ya namna ile kwamba tuachane nayo sio mazuri, lakini pia yeye mwenyewe anayogopa kama Diamond Platnumz. Lakini baadaye sasa kuna ile chorus ndo tukasikia neno Mwanza, Mwanza, Nyegezi ni baadhi ya mitaa ambayo imetajwa ndani ya ngoma ya Mwanza. Pia Rayvanny ni mtu aliyoimba chorus ya ni verse iliyofuata, ametisha kinoma noma. Lakini kikubwa mimi nilichokiona, Rayvanny tunafahamu ndio Mtanzania wa kwanza kuchukua BET, lakini pia ndio Mtanzania wa kwanza kutumia dancers wengi katika ngoma yake iliyopita. Yeye aliamua kuachia madancers 100 katika video moja, walihusika katika video ya Chombo walikuwa 100, lakini hapa pia amechukua madancers wengi. Lakini pia hii ni video ambayo imekusanya watu wengi sana mtaani, hivyo Rayvanny bado anaendelea kuwa mbunifu katika kazi zake za sanaa, kuipeperusha bendera ya Tanzania. Lakini directors ni Ken kutoka Zoom, ambayo pia walianza kuaminiwa chini ya lebo ya WCB, yani kuanza kufanya kazi na kuonekana ni director mmoja mkubwa sana. Hivyo Rayvanny ametisha kinoma noma. Watu wa Mwanza na hope mmeichukulia vizuri, na ina masaa machache tu hivi sasa, ina masaa kama 1 na dakika 40, lakini ina viewers zaidi ya 27,784. Kwa hiyo bado ina mafanikio mazuri, huenda ikavunja rekodi ambazo Rayvanny hajawahi kuziweka tangia aachie kazi zake. Hii sio kolabo ya kwanza ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Walianza katika Salome, wakafanya katika ngoma pamoja ya WCB, lakini hivi sasa Rayvanny akaona sio kesi nikimuita bwana Diamond Platnumz na tukifanya naye pamoja ngoma, na ngoma inaitwa Mwanza, location ni Mwanza, lakini kuna mitaa kama inafanana fanana hivi na Kariakoo, lakini pia ukiitazama location iliyotumika ni nzuri sana, huenda hata watu wa Mwanza hawakuwahi kuiona, labda kuachia ngoma kufanya kama walivyofanya WCB. Huwa tunazungumza kwamba WCB wanatoka nje kwenda kufanya ngoma nje, location za ndani hawazioni, lakini hivi sasa wamejibu kwa vitendo kwamba location zipo na zinafanyika kimataifa zaidi kama Rayvanny alivyofanya. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea habari kupitia Kaskazini Mix YouTube channel, na kusi jambo moja tu, usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo na duniani kiujumla. Pia usisite kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @KaskaziniMix, uwe wa kwanza kupata information na mwendelezo wa habari na matukio yote kwa kina. Utakuwa nami Chapo 95 kila uonapo habari. I sign out, enjoy the news, ila jambo ni moja tu, usisepee.